Ni mmoja wa wachezaji wa kandanda wa Ujerumani waliofanikiwa zaidi. Baada ya kuhisi kutothaminiwa nyumbani, aliamua kutimkia nje kuona kama anaweza kupata chochote. Naam, hii ilimlipa. Baada ya kupata mafanikio makubwa katika klabu ya Real Madrid, kiungo huyo wakati wa Ujerumani alitangaza kustaafu soka baada ya kushinda taji la sita la ligi ya mabingwa akiwa na Los Blancos. Kuondoka kwake kunaashiria mwisho wa maisha ya soka yaliyoangaziwa kwa muda, usahihi wa maamuzi na mataji ya kutosha. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34 aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, "Uamuzi huu unamaanisha kuwa maisha yangu kama mwanasoka mahiri utakamilika msimu huu wa joto baada ya michuano ya Euro." Ni Julai 5 ya mwaka 2024. Haikuwa siku nzuri kwa Toni Kroos na taifa la Ujerumani baada ya kutolewa nje ya mashindano ya Euro kwa kufungwa goli 2-1 kutoka kwa Uhispania, tena wakiwa ndio wenyeji wa mashindano. Hapo hapo baada ya mechi kumalizika, kiungo bora kuwahi kutokea duniani Toni Kroos alitangaza kutundika daruga katika soka la kiushindani. Hata kama amestaafu soka kinyonge, ila Kroos hakuwahi kuwa mnyonge hata kidogo, kwani ameshinda mataji sita ya UEFA Champions League, taji moja la kombe la dunia, mataji matatu ya Bundesliga, mataji matatu ya DFB Pokal, mataji manne ya La Liga, taji moja la Copa del Rey, mataji matano ya UEFA Super Cup, mataji manne ya Supercopa de Espania, taji moja la DFL Super Cup na pia amewahi kushinda mara moja mchezaji wa mwaka pale Ujerumani. Alizaliwa Januari 4, 1990 huko Mecklenburg, Ujerumani. Ana watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, kutoka kwa mrembo Jessica ambaye 2015 alifunga naye pingu za maisha huku akijichimbia Maroka kama makazi yao ya kudumu. Akiwa amepita katika mikono kadhaa makocha kama Pep Guardiola, Carlo Ancelotti, Louis van Gaal, Zinedine Zidane na makocha wengine kadhaa wa ngazi za juu, ni wazi kwamba Kroos anathaminiwa na wale wanaojua kitu kuhusu soka. "Unaweza ukampa mpira wakati wowote na atapata njia ya kukabiliana nao hata kama ana shinikizo kwa mpinzani," aliwahi kusema kocha wake wa zamani wa Ujerumani Joachim Low. Kwa heri Toni Kroos, kila la heri mwamba, hakika umetuburudisha vya kutosha. Mimi ni Jerald Kadinya wa Unique Media.